Kuna wakati huwa tunapitia shida, changamoto na taabu, lakini huwa tunadhani kwamba changamoto hizo na matatizo ambayo huwa tunayapata ndiyo matatizo ya kipekee katika hii dunia. Lakini tukipata nafasi ya kuweza kusikiliza na kutazama yale ambayo yanawakuta watu wengine, kwa kweli tutajua hatujui. Kuna watu katika hii dunia wanateseka sana na wanaumia, wanasononeka kulingana na yale ambayo yanawakuta. Wanadhani kwamba dunia hii kwa kweli imewatenga. Kutana na baba huyu anayejulikana kwa jina la Ravi. Uso wake umejaa na uvimbe mkubwa sana ambao ulianza kama kipele kidogo sana ambacho kilifanya wenyewe waweze kushangaa. Je, kipele kidogo ndicho kimekuwa kikubwa? Kweli samaki mkunje angali mbichi. Ravi anasema kwamba tatizo hili lilimwanza miaka 3 iliyopita. Kipindi hicho alikuwa anawaona wanaye kama kawaida, na hicho kipindi ndicho kilikuwa kipindi cha mwisho kwa yeye kuwaona watoto wake ambao kwa sasa wamekuwa na wanasoma. Ravi anasema kwamba kilianza kama kipele kidogo sana, na hivyo walidhani kwamba ingekuwa rahisi tu kwenda kutibiwa wakati wowote, na hivyo waliendelea kuweka ahadi kwamba wataenda kumuona daktari muda wowote, siku yoyote, kwani kipele hicho ni kidogo. Maumivu. Kwani siku moja Ravi alishangaa sana, kwani kipele hicho kilianza kukua kwa kasi sana kiasi cha kwamba kiliwashangaza wengi kulingana na hali ya kwamba kilianza kujigawa na kuwa kikubwa na kusambaa katika sehemu yote ya uso. Kipele kilikuwa na sasa vikawa kama ni vipele, na hadi sasa unaweza ukasema ni uvimbe, kwani wakati huo huo alikuwa anashindwa kulala usiku kucha. Usiku unapotea hivi hivi akiwa macho, kwani kipele kile kilikuwa kinamfanya anakosa usingizi kwa kuhangaika, lakini pia mawazo akiwazia, je, ni namna gani anaweza akapona. Baada ya hapo alienda katika hospitali nyingi ambazo alienda, waliweza kumtazama ugonjwa huu na kwa kweli walikuwa wana haja ya kumsaidia, lakini haikuwezekana, kwani matibabu ambayo alikuwa anayapata yalikuwa hayawezekani. Katika kipindi hicho uvimbe ulikuwa haujakuwa sana, na hivyo alikuwa anaona kama kawaida. Jamani, siku zilivyozidi kwenda, kwa kweli uwezo wake wa kuona uliweza kupotea, na tangu hapo ndipo giza likatanda katika macho yake, haoni tena hadi hivi sasa ninavyozungumza, kwani amesahau hata watoto wake wanaonekanaje, kwani ni miaka 3 tangu awaone watoto wake. Mitaa pamoja na watu wanaomzunguka iliwachukua muda mrefu kukubali kwamba sasa baba huyu ana uvimbe ambao hawakuwahi kuona katika hii dunia. Hii ndiyo ilikuwa mara ya kwanza. Mwangalie jirani yako, je, anaweza akapitia changamoto kama hii? Embu mwangalie jirani yako, umwangalie akipata changamoto kama hii, kweli ataweza kuvumilia? Mimi sifahamu. Mke wake anasema kwamba yalikuwa ni matumaini yao kwamba baada ya muda kadhaa wataenda hospitali kwa ajili ya kufanya matibabu katika sehemu hiyo ya uvimbe ambayo ilianza wakati au miaka 3 iliyopita. Lakini walishangazwa na hali ya kwamba kipele hicho kiliweza kukua ghafla na hivyo kilisambaa katika mwili bila wao kutegemea. Watoto wana huzuni, wamezoea kumwona baba yao akiwa na sura ya kawaida, na hivyo huwa wanamuuliza baba, je, ni kipi kilichokutokea? Baba huwa anakosa majibu kwa kuwajibu watoto wake, lakini huwa anasema, jamani wanangu, ipo siku na mimi nitapona, nitaendelea vizuri. Watoto wake wamekaa na huzuni kwa muda mrefu, kwani wanategemea siku moja baba yao apone ili waweze kufurahi kama zamani. Na sasa baba yao ameenda katika hospitali ambayo imeonesha kwamba anaweza akapona kwa kufanyiwa upasuaji. Hii ni Billionaire TV, let your mind talk. Hadi wakati mwingine, asante kwa kutufuatilia.